Karibu na ujambo ndani ya Al Huda TV Burundi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu watazamaji na wafuatiliaji wetu wa vipindi vyetu, hapa ni ndani ya studio zetu. Leo nimekuleteeni tena moja katika kipindi au tutajitahidi pia kuyajibu maswali kadhaa ambayo yapo katika mitandao. Tarehe 28 leo mwezi wa 5 mwaka 2025, mgeni wetu rasmi amepita hapa, tukaona hapiti hapa kujibu angalau liswali limoja tu na maisha ya Kongo tuyafahamu. Si mwingine ni mzazi wetu Abubakar Abdallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watu wanasema kwamba mihadhara tayari umeacha Sheikh, au bado ungaliki katika kazi ya kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Miazara sijaacha, bado tuko katika kazi ya kumtangaza Mwenyezi Mungu sehemu mbalimbali.
Nimemleta ni ndugu yetu Abubakar Abdallah, amefanya mihadhara mingi sana mikubwa, lakini leo hatutozama sana katika mihadhara. Natamani kwanza kufahamu kesho sisi mahujaji ndio wanasafiri kutoka Burundi na wanaelekea kwenda kufanya ibada ya hija ya mwaka 2025. Sheikh Bizimana Zubeir anathibitisha, ni kuachia sauti yake usikilize kwamba kesho ndio mahujaji wanaondoka hapa kutoka katika ardhi ya Bujumbura na wanafanya safari yao. Msikilize Sheikh Bizimana Zubeir. Sheikh Zuberi, mahujaji wanaondoka lini kesho?
Naam. Ni kesho tunaanzia markazi saa 3. Ni kesho tunaanzia markazi saa 3.
Na Mshebu, baada ya kumsikiliza Sheikh Bizimana Zuberi, kwenu Kongo pale Uvira, ibada ya hija inafanyika kweli? Na inapofanyika mnatokea Uvira wala huwa mnatokea Burundi?
Naam, shukran sana kwa swali. Ni kwamba ibada ya hija inafanyika, japokuwa wanakuwa sio wengi wenye kwenda kwa mara moja, lakini kila mwaka wanaweza kaenda watatu, wawili, watano kutokana na hali. Na kutokana pale kwetu hakuna shirika la usafirishaji, kwa hiyo mara nyingi tunakuwa tunasafiria nchi jirani. Kuna wale ambao wanakuwa na wepesi wa kusafiria Dar es Salaam, lakini wengi wetu wanakuwa wanasafiria katika nchi ya Burundi.
Abu, Wakongomani wanakutazama kwa leo na pia Warundi pia wanakutazama na Waislamu wote katika nchi tofauti wanatamani kusikia Uvira imevuka kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine kimaendeleo. Nini ambacho susi yako uliokuwa nayo, yani huzuni uliokuwa nayo, hawa wanaokutazama leo wasikie huzuni ya Uvira?
Na Uvira ni kwamba tunapambana kimaendeleo, lakini hatuna support. Kwa sababu najua Uvira imetegemea sana nchi jirani kuliko ni nchi yetu binafsi, kwa sababu tuko mbali sana na mji mkuu Kinshasa, ambako ni huko hata wawekezaji wengi wanafikiria kuwekeza katika miji mikuu. Sasa Uvira ni tarafa ambalo liko karibia nyuma kabisa, mbali sana na Kinshasa, kilomita zaidi ya 1800 na kitu hivyo. Kwa hiyo kuifikia ama kupata maendeleo ya kule inakuwa kugumu. Kwa hiyo sisi tunategemea labda wawekezaji kama watakuwa wapo, waiangalie Uvira. Katika Uvira ni province iko katika Kivu ya Kusini. Na huko Kivu ya Kusini ni miongoni mwa jimbo tatu kubwa ambazo zina idadi kubwa ya Kiislamu. Kwa sababu idadi kubwa iko katika mji wa Kasongo au Maniema kwa ujumla, alafu idadi kubwa ya pili inafuata ni Kisangani, alafu Uvira, Bukavu Kigoma inafuata, alafu inamalizia Bukavu. Tukienda Kinshasa Uislamu huko, lakini sio kama vile haya majimbo niliyoyataja. Lakini ule uwepo wetu wa nje ya mji kidogo, kwa hiyo maendeleo yetu yanakuwa sana yanategemea labda katika nchi jirani. Kwa hiyo ndugu zetu watutazame, kwa sababu hatua ambazo tuko nazo za kimaendeleo ni kubwa sana, na sana tunaiga kutoka kwa nchi ya Burundi, kwa sababu ni watu ambao tunashabikiana sana. Kwa hiyo lile wanalofanya hatua ya maendeleo tunaiga kutoka kwao, na sisi tunapeleka nyumbani, na sisi tunajaribu kuyafanyia, licha ya kuwa tunaweza tusifiki kabisa katika kama hatua ile, lakini tunafikia asilimia nusu katika hayo wanayofanya katika nchi ya Burundi.
Nimemleta hapa Shabuni kwamba leo ni kama tu anatoa salamu, kwa sababu mbeleni hapa tuna muhadhara mkubwa ambao tutakuja kutangaza, na lakini mimi nimetamani aseme. Shabu, kitu kimoja ambacho unahisi kwamba hichi kikifanyika kinaweza kikasaidia Uvira.
Naam, kitu cha kwanza ambacho kifanyika, ningeomba mashehe wa Burundi watutembelee. Watutembelee mashehe wa Burundi kuweza kuleta mfumo ambao wanautumia katika nchi ya Burundi. Ndio mashehe tunao, sijasema kwamba Kongo hatuna mashehe. Wapo, wamesoma, wapo kabisa, lakini unajua ule mwingiliano.
Kunakuwa changamoto ambazo zinafika mtu unaziona na unatoa ingalau fikra yako, unasema hapa ili ningeliweka hapa linaweza likafikia hatua fulani. Kwa hiyo tungeomba cha kwanza kabisa mashehe wa Burundi watudiriki, ingalau siku moja anakuja mtu anatoa hotuba Ijumaa, anatoa darsa, anatoa dawa, kidiri atakavyowezeshwa tu, inaweza ikatusaidia pia kupiga hatua nyingine kwa upande wa kielimu inshallah.
Mimi ninadhani sana ukimsikiliza hapo sana na ikusudia ni elimu. Tuingie katika pointi ya swali Shabu. Nimeona hapa moja katika mchungaji wa kanisa maarufu sana anaitwa ni Pastor Gervais. Huyu ni mmoja katika watu ambao fikra zao, juhudi zao kuhakikisha kwamba wanautangaza Ukristo badala ya Uislamu. Ameona nimeweka katika status yangu hapa, si tuna madrasa online tunasomesha watu lugha ya Kiarabu. Hapa akaandika akasema hivi kufundisha Kiarabu kwa Warundi au katika mataifa mengine mfano Kongo, Tanzania, kwa nini sana tunasisitiza watu Kiarabu, Kiarabu, someni Kiarabu, Qur'ani iko kwenye Kiarabu, kila kitu cha Kiislamu kimejengeka katika lugha ya Kiarabu. Anasema kaka, hauoni kwa kama huu ni ukoloni kwamba dunia nzima lazima watu watumie Kiarabu, Kiarabu, bado kweli Afrika mngaliki katika ukoloni haswa Waislamu? Nikatamani kwamba wewe ambao umebobelea katika masuala haya ya kibiblia, lakini kadhalika wanaolifanya dawa kwa muda mrefu, si tungaliki watoto wadogo hawa Kristo na huyu Mkristo ambaye ameuliza hili swali, bado na wengine wa Kristo wanaweza shangaa kwa nini Waislamu kila saa Kiarabu, Kiarabu, Kiarabu. Nini majibu yake hapo?
Naam, majibu yake ni mafupi sana. Kwanza kabisa, unajua mtu unapolifanya jambo ama kulisoma jambo katika ule ubora wake wa original yake, unakuwa na ufahamu zaidi kuliko kukisoma katika lugha iliyotafsiriwa, kwa sababu kila mara tafsiri inapoletwa kunakuwa kasoro na makosa ambayo yanapatikana kwa vyovyote vile.
Ndio.
Mfano, unaweza ukatoa Kirundi ukifasiri kwa Kiswahili, alafu uje utoe Kiswahili ukifasiri Kifaransa, Kifaransa uende katika Kiingereza, kuna neno litapotea katika tafsiri hizi kutokana na zile lugha wanazotumia watu. Lakini ukisoma Kirundi na ukafasiri vile vile kwa Kirundi, nafikiri utalifikisha neno vile vile linastahili kufika. Kwa hiyo ile system ya kusema tusome Kiarabu, tulazimike kusoma Kiarabu na Qur'ani tuisome katika lugha ya Kiarabu, tusali katika lugha ya Kiarabu, kwanza ni amri ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu alilifanya hilo kwa sababu watu wasipoteze mantiki ya Qur'ani, watu wasipoteze maana halisi ya Qur'ani. Leo tafsiri ziko nyingi, na ndio maana unakuta kila mwaka wanagundua kosa fulani walilofanya katika tafsiri, wanamwaka wanagundua kosa fulani walilofanya wafasiri, lakini ile lugha ya Kiarabu inabaki pale pale, haikosolewi na mtu toka zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ukisoma katika Qur'ani suratu Yusuf ni sura ya 12 aya yake ya 2. Tizama kwanza hapo katika Qur'ani kama iko karibu, wasomee uone kwa nini sisi tunafanya hivyo. Ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Tunaisoma Qur'ani Suratul Yusuf aya yake ya pili. Hapa inaletwa baada ya kumlani shaitani.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, hakika sisi tumeiteremsha Qur'an kwa Kiarabu ili mpate kufahamu.
Unaona? Kwa hiyo ufahamu wote wa Qur'ani utaupata vizuri ukiisoma katika lugha ya Kiarabu. Lakini haijakatazwa mtu kuifasiri katika lugha yote anayoifahamu, lakini kuchunga heshima yake, kuchunga umakini wake ni kuiacha katika lugha ya Kiarabu. Ndio maana unakuta mpaka leo watu walifanya aina yoyote kuibadili Qur'ani, imeshindikana. Kwa sababu wewe ukibadili tu, mimi nimehifadhi. Tena ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu alikifanya tofauti na vitabu vingine, ni kitu ambacho kinahifadhika, kinakaa kwenye vifua vyetu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo hata leo ikitokea sababu ghafla tumeamka hamna Qur'ani duniani, lakini vifua vyetu vimehifadhi. Tofauti na vitabu vingine vitapotea, lakini haiwezi kupotea kwa sababu ya kuhifadhi. Kwa hiyo ni lazima. Na hii amekuja kuisema Mwenyezi Mungu kwa sababu hicho kitu alikiona kabla Mtume Muhammad salama, kuna mmoja katika manabii aliahidi hicho kitu kama Mungu atakifanya kwa umma unaokuja. Ndio maana ukisoma katika Sefania sura ya 3 aya yake ya 9 inasemaje? Hebu tizama kwanza katika kitabu chako.
Tunaisoma katika kitabu chao cha Biblia ili wanaotutazama wasione kwa kama unazungumza kitu kisichokuwa na uhakika. Kitabu cha Sefania sura ya 3 mstari wake wa 9 inasema hivi: maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi, wapate kuliita jina la Bwana, wamtumikie kwa nia moja.
Unaona?
Yaani Mungu atawaletea watu lugha iliyo safi, maana ni moja, ili watu wapate kumuitia Mungu kupitia lugha hiyo. Ndio maana unakuta dunia nzima Mwenyezi Mungu tunamuita Allah, haiwezi kubadilika. Wengine wanamuita Je, wengine God, wengine Abecha, wengine sijui nani, wengine Imana, wengine kila watu kwa namna, lakini sisi anasema jina moja tu, tumtumikie kwa hilo Allah na tumwabudu kupitia lugha hiyo.
Sawa sawa.
Ndio kwa maana mimi niko Mkongomani naweza nikasalisha Uingereza, niko Mkongomani naweza nikasalisha Uchina, niko Mkongomani naweza nikasalisha Marekani bila kuwa na wasiwasi. Lakini Mrundi akitoka hapa kwenda kanisa kule mpaka awe na tarjama hapo, ili ndio watu wamfuate kwenye ibada wanaofanya. Lakini mimi Allahu Akbar, wa China wanafuata. Hatuelewani katika lugha, lakini kwenye ibada tunaelewana mfumo. Hayo ndio Mungu alitaka, na hiyo ndio mfumo uliokuwa sahihi. Kwa hiyo sio katika utumwa, Mungu alitengeneza njia ili kwamba tumwabudu sahihi wa kumwabudu na tusome kitabu chake kisi kilivyo bila kuwa na pingamizi wala kuongeza wala kupunguza.
Mimi nadhani majibu ni mepesi na ni mazuri kwamba lugha moja ya Kiarabu ni lugha ya makutanio ya kumwabudu Mungu kwa sisi wote dunia nzima. Kwa hiyo mimi nadhani majibu ni hayo, lakini katika kumalizia Shabu ni kwamba sisi tumepita. Unahisi kwamba mihadhara ya Qur'an na mifano katika Biblia watu wengi waliofahamu wakina Waismaili, wakina Kesede na kina Pedaya, lakini wanatamani kwamba kuona ule muamko wenu umerejea. Ni kweli kuna uzito kwa nyakati hii tuliokuwa nayo, ndio maana mihadhara haipatikani, au ni nyinyi ndio mmeona maisha ni magumu mkakimbia kwenye kufanya biashara tofauti na mwanzo? Mimi nataka ulifunge hilo ili watu ambao wanatutazama wajue kwamba mihadhara ilifia sehemu gani au bado inafanyika, mnaifanya katika mfumo mwingine.
Naam, mihadhara kwanza ni kitu ambacho kinafanyika, isipokuwa inatokana na nyakati. Nyakati tulizokuwa nazo, mifumo iko inakwenda inabadilika. Unaona mfumo tuliokuwa nao mwanzo tulikuwa tukitumia kundi moja au mbili tu kwa kufanya mihadhara. Lakini sasa Mwenyezi Mungu amejalia, alhamdulillah, leo vijana wetu wamechipuka na wenyewe wametamani kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo kuwakusanya tu kwa pamoja, ikabidi kila jimbo, kila tarafa, kila mji pamepatikana wahubiri ambao wapo. Na hicho sisi kwetu kimetupa fahari. Lakini mfumo ambao tunaotumia kwa sasa ni wa kufanya mihadhara mikubwa na kuita Wakristo wakubwa walio elimu ingalau mara moja kwa mwaka au mara mbili kwa mwaka. Katika mazingira yaliyokuwa mazuri, tunawaarifu hata viongozi wanakuja kusikia mjadala wenye kuwa sahihi kabisa uliokuwa mzuri. Nitoe mfano kwa kumalizia, sisi Kongo kabla tujaanza mihadhara mwaka wa 90 ndio tumeanza mihadhara katika nchi ya Kongo mwaka wa 90, 1990 ndio tumeanza mihadhara. Kabla ya mihadhara tulikuwa pasenti 8. Waislamu walikuwa pasenti 8 Kongo nzima. Asilimia kubwa ilikuwa katika province ya Manyema. Sehemu zingine tulikuwa kama doa doa. Lakini tangu tumeanza mihadhara kipindi hicho mpaka sasa leo tunakimbilia kwenye asilimia 17 ya Uislamu. Tunakimbilia kwenye asilimia 17. Kwa hiyo unakuta kama tuko na asilimia 9 ambayo imeongezeka kinyume na mwaka 1990. Unaona, kwa hiyo juhudi za mihadhara zilifanya kazi kubwa sana. Na hapo imeanzia wapi? Imeanzia huku Est du Congo. Kwanza ilikuwa ni Goma, Bukavu na Uvira. Peke yake ndio kulikuwa harakati za mihadhara. Tukaenda tunapanua hivi sasa na sisi Lubumbashi kunakuwa kundi, ukienda Manyema pako kundi, ukienda Kisangani pako kundi, ukienda Kinshasa pako kundi. Hivyo tumezagaa sehemu zote. Na alhamdulillah kupitia harakati hizi wallahi watu wameelewa Uislamu na wanaenda wanautafakari, na vitabu hizi watu wanavitoa katika lugha mbalimbali, kwa kweli vinasaidia, na tunamwomba Mwenyezi Mungu azidi kutupa nguvu na afya. Kazi hatujaiacha, kazi tunaendelea, isipokuwa tumebadili mfumo wa kuifanya kazi hiyo, na najua insha Allah hiyo itaendelea.
Inshallah. Mimi nadhani tumalizie hapa na kuwekea namba za Mwalimu Abu, na nilisema kwamba amepita tu kama kutoa salamu. Habari nzuri ni kwamba mwezi wa 8 tarehe 23 na 24 mwaka 2025 ambao ni hapo mbeleni tu mwezi wa 8, kuna muadhara mkubwa sana ambao unakuja kufanyika katika ardhi ya Burundi. Wageni kutoka Tanzania watakuwepo hapa, lakini kadhalika Abubakar Abdalla KCD pamoja na wengine tutakuwa nao katika ardhi ya nyumbani. La kufanya na kuachia namba yake ya simu hiyo hapo ya Sheikh Aboubakar Abdallah, namba yake ni ya WhatsApp, unaweza kuongea naye baada ya haya ambayo tuliweza kuyasema. Ni ana lengo tutangaze Uislamu. Umekuwa nami Hamza Mahane na hii ni Al Huda TV Burundi.
Yenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al Huda, mwongozo wa jamii.